Kutoka mkoani Manyara tuelekee mkoani Kigoma ambako soko kuu la manispaa Kigoma Ujiji maarufu kama soko la Mwanga linakabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo ukosefu wa maji, uhaba wa vyoo na uchakavu wa baadhi ya miundombinu.
TBC imepata fursa ya kutembelea soko hilo ambalo ni moja ya tegemeo kubwa la mapato ya manispaa hiyo na kuzungumza na wafanyabiashara ambao pamoja na mambo mengine wamesema hali hiyo imekuwa ikizua hofu kwao na kuwafanya kutotekeleza shughuli zao kwa ufanisi. Ripoti ya mwandishi wetu Egidius Audax na maelezo ya kina.
Baadhi ya vibanda vya wafanyabiashara vimechakaa, uchafu ukionekana kuzagaa kila mahali, huku baadhi ya miundombinu ya maji ikiwa imekatika na mingine haionyeshi matumaini wala dalili za lini imewahi kutoa maji.
Hali ya mazingira inatatanisha kwa sababu kwa sisi wafanyabiashara ushuru tunatoa, lakini hatutekelezewi usafi katika soko letu hili.
Soko hili la Mwanga ndio soko kuu la manispaa ya Kigoma, na kila kipindi cha mwezi mmoja zaidi ya shilingi milioni 15 zinakusanywa mahali hapa.
Maana kwamba halmashauri ushuru tunautoa walipaswa na wao kufidia kidogo, wakatugharamia miundombinu. Kwa hiyo kulingana na hilo, kwa maana yake biashara zinapanda na mwisho wa siku faida inapungua siku hadi siku.
Ni soko lenye mchanganyiko wa wafanyabiashara wa kila aina, wawe wa viatu, nguo, lakini hofu ni kwa hawa wanaouza vitoweo kama hivi. Inaelezwa kuwa ni zaidi ya miaka 3 sasa toka huduma ya maji isitishwe sokoni hapa, suala ambalo limeleta sintofahamu kwa wafanyabiashara hususani hawa wa samaki na nyama.
Biashara zetu hizi zinahitaji maji kwa sababu ni biashara za damu. Inatulazimu sisi kuchukua maji katika majumba ya jirani, mitaani, na hata wakati mwingine kulazimika kutumia sinki moja la msalani unaotoa huduma ya wafanyabiashara katika soko la Mwanga.
Sintofahamu hii ikanilazimu kubisha hodi kwa mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Ujiji Julius Mboya kufahamu kama pengine kuna hatua zozote zinazochukuliwa na manispaa.
Mamlaka ya maji mjini Kigoma manispaa Ujiji inajiandaa na ukarabati wa ile miundombinu ambayo ilishaharibika awali, na mara ikamilika basi maji yataanza kutoka. Tunategemea kwamba ndani ya mwezi wa 7 maji yataanza kutoka kwa wingi kabisa, kila mtu kulingana na mahitaji yake. Pili, manispaa imeingia mkataba na mfuko wa hifadhi ya jamii wa PSPF kwa ajili ya kujenga hilo soko, na mfuko umeanza na kazi ya upembuzi yakinifu, yaani feasibility study. Kazi ya upembuzi yakinifu imeshakamilika, lakini majibu yake bado hajatoka. Mara majibu yake yatakapotoka, basi tutaingia mkataba mwingine na PSPF kwa ajili ya ujenzi wa soko la kisasa pale Mwanga.
Egidius Audax, TBC, Kigoma.
Serikali inafuatilia